Mimi nataka nizungumze naye sasa machache tu. Mambo vipi?
Poa, mambo mzima.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Jackie.
Dada Jacqueline, umependeza.
Asante.
Okay, leo naona umekuja kumsupport Lutta bwana kwenye Lutta Listen Party akishirikiana na Foby. Hebu tuzungumze kwanza, Lutta ni nani kwako?
Ah, Lutta ni rafiki yangu, zaidi ya rafiki yangu, ni mshikaji sana. Kwa hiyo ndio maana nimesikia ana event, nikasema nisikose. Yeah.
Okay. Tuzungumzie first time unamfahamu Lutta kwenye upande wa sanaa ya music anayoifanya. Kitu gani ulikiona kwa Lutta?
Sijui alikuwa mwenyewe ananifikiriaje, ila ni kati ya mtu alikuwa anapenda nyimbo zake. Kwa hiyo na yeye alikuwa akitoa nyimbo yote lazima anisikilizishe. And he used to sing for me, so I just like the song and give the company to him. I think ndo maana anapenda pia kunikaribisha kwenye event zake. Yeah.
Okay, alivyokuambia bwana na party yangu na nimemkaribisha msanii kutoka Dar es Salaam Foby. First time alivyokuambia, ulilichukuliaje?
Ah, sijui nahisi kama ndo tunaenda mjini. Yeah.
Sawa. Kuna vitu vingi ambavyo wasanii vinasababisha wanarudi nyuma, nidhamu. Wewe Lutta kwenye upande wa nidhamu unamwekaje?
Ah, he's the best. Yeah, anajitahidi sana, yani like tunatamani afike mjini kwa watu waone kitu ambacho yuko nacho, ila ana kitu kizuri, tuna watu wamsikilize, wamwamini, wafuatilie ngoma zake. Anajitahidi sana, anafanya vizuri.
Leo katika interview ambayo Foby ameifanya redioni, kuna kitu alikizungumza kwamba amemsikiliza Lutta kwenye nyimbo ya picha, amemwona pia na nafasi yake kwenye mziki kama Foby. Wewe ukiwa kama support na mtu wa karibu wa Lutta, kauli aliyozungumza Foby kwamba bwana Lutta una nafasi yako kwenye mziki unaiwekaje?
Hajakosea, mi naomba nipige mstari na ni bold. Yeah.
Sawa. Una kitu gani sasa cha kumwambia Lutta kwa nafasi yake ambayo Foby amempa kwenye mziki? Aifanyie nini?
Hapa tusifanye makosa, tunaamini kwamba kitu kinachokuja au hii bondi haitavunjika na sio bure bure. Kwa hiyo lazima tufanye kitu ambacho at least kitakuwa kinatupeleka mjini, kama ndo mimi nahisi tuseme kama ndo iwe slogan kwamba lazima tuelekee mjini, na sasa hivi lazima tutoboe.
Sawa. Hapo sasa hivi umechukua tiketi yako ya VIP na nimeona Lutta naye ameappreciate, akaniambia bwana bro, da ni mdau wangu mkubwa sana amesupport. Kwa nini umeamua kusupport kwenye VIP?
Ah, sijui ila natamani kungekuwa kuna zaidi pia ya VIP. Kwa sababu naamini katika kipaji, naamini ana kitu kizuri, ndio maana na mimi naona sio vibaya kuinvest katika kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo all the time tuko kwa ajili ya kuback up afanye vizuri na vizuri zaidi. Tunategemea kumwona mbali. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Haya, asante.
Next time tutaonana tena.
Poa poa.
Kama nilivyowaambia mdau wa Fresh TV, pia tuko na wadau mbalimbali ambao wako hapa na kama nilivyowaambia kwamba tunaenda kufanya exclusive mbalimbali ambazo zipo na wadau ambao tuko nao. Tuko na wasanii, tumeona kuna mdau ametoka hapa. Tunaona kuna mlembo hapa mbele yetu naye, na najua kabisa ana kazi zake nzuri ambazo leo hii tutaenda kuziona kwenye Lutta Listen Party ikishirikiana na Foby. Mambo mzima?
Poa, mzima.
Unapendeza.
Asante.
Wanapenda kufahamu unaitwa nani kupitia Fresh TV Tanzania, ungeweza kujitambulisha na tukazungumza kidogo.
Okay, kwa majina ya serikali naitwa Rema, lakini kwa jina la kazi naitwa Reina TZ, lakini Insta unanipata kwa Reina Official, Facebook unanipata kwa Reina. Yeah.
Okay. Umekuja kumsupport ndugu yako Lutta na Foby. Kwanza tuiweke hiyo. Nini kimekusukuma zaidi?
Cha kwanza Brother Foby mimi ni kakaangu. Alafu cha pili